Habari. Leo nataka tuangalie somo jingine ambalo linasema kwamba aina gani ya nyumba ambayo inakufaa kujenga. Sasa moja ya vitu ambavyo ukiwa unataka kujenga utajiuliza haswa ni aina gani ya nyumba ambayo inakufaa. Ziko staili nyingi, ukubwa mwingi, za gharama tofauti tofauti. Ziko nyumba ambazo magorofa, nyingine nyumba ambazo zina ghorofa za kwenda chini, nyingine ghorofa za kwenda juu, lakini zile zipo nyumba za ambazo hazionekani paa. Zipo staili mbalimbali, staili za Kiarabu, staili za nyumba za kwa Spanish, au ujenge nyumba roko kama zile za mababa wa vijijini we mwenyewe. Sasa nataka tuangalie vitu ambavyo vinaweza kukusaidia kuweza kujua haswa ni nini ambavyo uangalie katika kujenga nyumba yako. Tunasema kwanza, jenga nyumba ile ambayo inakidhi mahitaji yako, mahitaji ya sasa na ya baadaye. Mahitaji ya sasa unaangalia ndani ya miaka 10 utakuwa unahitaji nini, lakini mahitaji ya baadaye unajaribu kuangalia okay, baada ya miaka 20 hiyo nyumba utaitumia, utakuwa unahitaji vitu gani? Unaangalia pia okay, mimi saizi ni mzee, baada ya sana mzee, ni mtu wa miaka 40, baada ya miaka 20, nikiwa baada ya miaka 30 nitakuwa miaka 70, je, nitakuwa naweza kupanda juu gorofani? So unajaribu kuangalia ni vitu gani ambavyo unavihitaji. Labda kama una watoto ambao ni walemavu, angalia, je, nyumba yangu niweze kuwekea mahitaji ambayo hata mtoto mlemavu ataweza kutumia vizuri, au labda nyumba yangu mimi wote ni wanaume au wote ni wanawake. Unajaribu kuangalia pia mahitaji mengine labda ya kiroho, ya kitamaduni, ya kifamilia, ya kikazi. Kuna mtu mwingine yeye ni engineer au mwanasayansi anahitaji kuwa na laboratory nyumbani. Kwa ni vitu ambavyo lazima uviangalie. Kwa hiyo angalia mahitaji yako, alafu uweze kuyapangilia vizuri ya mahitaji ya sasa na ya baadaye. Ambapo kwenye mahitaji hapo sasa, mara nyingi inakuwa ni vitu ambavyo wewe unavihitaji. Tungesema needs, what you need, not what you want. Kwa angalia kwanza mahitaji. Swala la pili nasema jenga nyumba ambayo inaafiki sheria taratibu. Je, eneo hilo hapo kuna taratibu gani na sheria gani? Kama ni gorofa zinabidi ziende mwisho, zisipungue, ziende zisizidi gorofa ngapi? Kama ni maeneo ya jeshi au karibu na Ikulu, vitu kama hivyo hapo. Kwa angalia sheria zote, kama nyumba unayojenga bati haitakiwi kuwa la kung'aa, au kila nyumba unayojenga inabidi iwe na sehemu za kuvuna maji. Kwa hizo ni taratibu na sheria. Lakini pia tunasema kwamba jenga nyumba yenye usalama. Usalama uko mwingi, usalama wa kisaikolojia, usalama wa kiafya, usalama kwamba ukianza kutokea majambazi, je, hii nyumba iko strong? Kwa hiyo jenga nyumba ambayo ina usalama, itakuwekea usalama wa kisaikolojia. Umepaka rangi ambazo zinatisha tisha, umepaka rangi ambazo kwa mfano ni chumba cha wazee umepaka rangi za njano, mara nyingi huwa haipendezi chumba cha wazee kupaka rangi ya njano kwa sababu ni active color. Kwa hiyo jenga nyumba ambayo inakuwa na usalama wa kisaikolojia, inakuwa na usalama wa inakupatia utulivu, usalama wa majambazi, inakulinda na mionzi mbalimbali ya jua, upepo, nyumba ambayo iko strong, sio baada ya tetemeko ikitokea inakuja inaharibika, hapana. Kwa hiyo hakikisha vitu kama upepo, matetemeko, milipuko, moto, umeweza kuijenga nyumba ambayo itaweza kuhimili. Hata moto ukitokea mnakuwa mna uwezo wa kukimbia na kuepuka. Tunasema nani? Tunasema existing door za kuweza kuondokea kutoka kwenye nyumba. Angalia swala zima la nyufa, kuta ziwe imara, lakini pia hakikisha kwamba nyumba yako inakuwa ina mzunguko mzuri wa hewa. Angalia pasiwe pana sumu, mambo kama hayo. Kwa hiyo hakikisha jenga nyumba yako ambayo inakuwa na usalama katika nyanja zote. Sasa unapotumia baadaye, angalia nyumba yako inakuwa salama. Lakini swala la tatu tunasema kwamba jenga nyumba ambayo iko imara na yenye kudumu. Kama tulivyoangalia kipengele kilichopita kwamba kuna vitu kama kuna nguvu ambazo ni kama upepo, mvua, uzito wenyewe wa nyumba, radi zikitokea, je, hiyo nyumba iko imara, inaweza ikamudu hizo nguvu na hizo hatari ambazo zikatokea? Kuhakikisha msingi wako wa nyumba, kuta, paa, nguzo, mimili yote iko imara. Kujenga nyumba ile ambayo ina uimara. Kwenye uimara hapo ni pamoja na kuzingatia kwamba okay, tunasema nyumba ukijenga inadumu zaidi ya miaka 80. Sasa umejenga leo iko imara, je, baada ya miaka 20 itakuwa bado iko imara? Baada ya miaka 30, baada ya miaka 50 itakuwa imara? Sasa ni vizuri ukafuata vile viwango vya kitaalamu ili mwisho wa siku nyumba yako hata baada ya miaka 50, 60 bado inakuwa imara. Ambacho ulikuwa unafanya tu ni ukarabati, lakini ule uimara wa jengo upo, watumiaji wake watakuwa kwa salama zaidi. Tunasema pia kitu kingine, jenga nyumba yenye uzuri. Mwanzo tunasema nyumba ambayo inakidhi mahitaji yako. Lakini pia jenga nyumba yenye uzuri. Uzuri ni kitu ambacho kimekaa zaidi kama want. Matakwa yako unapenda iweje. Uzuri upo sasa katika swala zima la hisia za mguso. Ukigata zile kuta mtu akizigusa anavutiwa nazo. Kuona rangi zinavutia, shape, style ya nyumba inavutia. Ladha, harufu, maua umeweka mazuri. Sio nyumba ambayo kwamba harufu za chooni zinakuja zinaonekana zinasikika mpaka sebuleni, haifai. Tunasema kwamba uzuri upo katika mandhari ya jengo iliwekwa katika uzuri wake huweza kuleta hisia za utulivu, Uasilia, furaha, uchangamfu, uhuru. Watoto wenyewe utaona je, wanafurahia nyumba hawafurahii? Wageni wenyewe wakija nyumbani kwako je, wanafurahia hawafurahii? Kwa jenga nyumba ambayo ina uzuri, japo uzuri na gharama, lakini hakikisha basically unakuwa na ule uzuri ambao wewe mwenyewe unaifurahia nyumba yako, kwa sababu nyumba unakuwa unaitumia kwa muda wa miaka minne, asilimia kubwa ya muda wako unaitumia zaidi ukiwa nyumbani, hizo umelala au vyovyote vile pale, lakini asilimia kubwa ya muda wako unatumia nyumbani. Kwa jenga nyumba ambayo itakuwa inakuvutia. Sasa kuna vitu kama rangi, mwanga, unyororo, mpangilio, mpishano, kimo, mfanano, ukubwa, umbile ya nyumba. Hivi ni vitu ambavyo mwisho wa siku ndivyo ambavyo vinabeba uzuri wa nyumba. Kwa hiyo sasa hapa actually designer wako yeye ataweza kukusaidia kuweza kuandaa nyumba kuanzia kwenye ramani ambayo itafanya nyumba yako inakuwa nzuri ya kupendeza. Lakini tunasema kwamba jenga nyumba ile ambayo itamudu gharama zake. Hata kwenye Biblia wanasema kwamba utakaje kupigana vita ambayo wewe huwezi kushinda, au utasema unataka kujenga mnara ambapo hujaketi uhesabu gharama. Kwa hiyo jenga nyumba kwanza ujue ile ambayo utaweza kuimaliza vizuri, utaweza kukidhi gharama zake. Lakini pia tunasema kwamba ukijenga nyumba ambayo hukidhi gharama hutaimaliza, afu itakuboa. Sasa kwenye swala zima la gharama ni vizuri ufahamu gharama za ujenzi kabla. Kwa kabla ya kujenga nyumba yako, kaa na mtaalamu wako muweze kujua kwamba okay, nyumba za sehemu fulani zina ambayo unataka inakidhi gharama gani, inahitaji gharama gani, lakini mwisho wa siku uweze kuangalia je, nitaweza au sitaweza, na uweze kuweka mipango mikakati. Ujenzi ni gharama, lakini mwisho wa siku hakikisha kwamba unajenga nyumba ambayo unaweza ukamudu gharama. Almost tunasema kwamba ndani ya miaka mitatu, minne, mitano wewe umekamilisha kujenga nyumba yako. Hiyo ni rule of thumb ambayo mimi naitumia. Kitu kingine tunasema kwamba jenga nyumba ile ambayo wewe mwenyewe inabeba hadhi na thamani yako. Nyumba ambayo inabeba hadhi na thamani yako. Kwa mfano labda unajua tunasema kwamba okay, tunajivunia mfano watu ambao wako Tanzania, daraja ile la Nyerere la Kigamboni ni daraja ambalo okay, lina uzuri fulani, lakini pia limebeba hadhi. Unajua hamna kitu ambacho mtu anasema anapenda kusema pale, pale kwa nyumba mbovu ya mtu fulani, hiyo ni sifa ambayo sio nzuri. Lakini sasa bana, pale penye nyumba fulani ambayo ni nzuri, asiye kwenye ile ghorofa fulani liko vile, kwenye ile nyumba ambayo paa lake limekaa style fulani nzuri, kwa jenga ile nyumba ambayo pia inabeba hadhi, kwa sababu nyumba pia zinasema wewe ukoje. Kama tulivyosema kama daraja la Kigamboni ambalo la Nyerere lile ni symbol au ni hadhi fulani ya nchi yetu. Ndio maana tunapojenga majengo huwa tunajaribu kuweka aina fulani ya style ambayo inakuwa ni kama kumbukumbu, watu wanakuwa wanarifaa, wanatumia kama ni symbol au alama fulani. Kwa hiyo nyumba yako unajenga kisha inakuwa imebeba hadhi, imebeba, inakuwakilisha wewe, inakuwakilisha wewe ukoje ukoje, unawaza nini, kwa sababu nyumba inasema rangi ulizopaka, staili yake, gharama zake na vitu kama hivyo hapo. Lakini mwisho wa siku kikubwa kabisa, jenga nyumba ile ambayo inakidhi mahitaji yako, afu vitu vingine kama gharama vinafuatia, alafu na mambo mengine mengine ambayo yanafuata kama usalama, mambo ya uzuri na vitu vingine kama hivyo hapo.